Pia wa chama cha CCM au ni mzee wetu huyu tunamfahamu, amehudumu katika ngazi tofauti tofauti, hata sifa nzuri. Alizungumzia kwamba mtu kama hataki maridhiano huyo hatufai katika nchi yetu, anastahili kukaa ndani milele. Au kwa kauli hii unadhani kwamba nini alikuwa anakusudia mzee Chembele?
Maridhiano ingekuwa ingeshtakiwa Chadema na CCM, wanagombana Chadema na CCM wanagombana, wakatafakari wakapata maamuzi ya maridhiano, inatosha kwamba Chadema na CCM walikuwa na utata, wameamua kufanya maridhiano. Tungejua hivyo. Mimi ninachoamini Watanzania wote, Tundu Lissu alishtakiwa kwa uhaini. Maridhiano yanaingiaje? Tundu Lissu tumeambiwa haini, wamwachie tuue. Tumeambiwa Tundu Lissu kama sio haini wamwache. Sasa tunapoingiza maridhiano, kwani Chadema na chama cha CCM waligombana? Kama sivyo, maridhiano haya kayaleta nani? Jaji au hakimu? Angesema jaji, nyie Tundu Lissu na serikali tufanye maridhiano. Na hata hivyo ni vigumu, kwa sababu Tundu Lissu alikuwa ameshtakiwa kwa kesi ya uhaini yule. Hapa hakuna maridhiano, Tundu Lissu auawe ama aachiwe na serikali kama anakosa basi.
Kwa manake tunavyokuwa tunaimbiwa wimbo wa swala la maridhiano, maridhiano, hii imekuwa ikimaanisha nini hasa kwa serikali inapotangaza kwamba kukaa chini kufanya maridhiano?
Kutengeneza wajibu usio sahihi, kutengeneza yani wanataka kutengeneza majibu ambayo sio sahihi. Mimi maridhiano hauendi mahala pake, hauendi mahala pake. Maridhiano wanaoimba wanaojua wao, lakini mimi najua maridhiano kwenye kisa Tundu Lissu haupo. Tundu Lissu kashtakiwa haini, nani ataleta maridhiano? Hana kosa. Tundu Lissu hana kosa. Kama ana makosa maridhiano hata nani? Jaji kasema maridhiano. Atuambie jaji, mimi tulete maridhiano, tutamuuliza ya nini? Chama na chama. Kashtakiwa Tundu Lissu sio Chadema. Kama angeshtakiwa Chadema mtu tulete maridhiano chama na chama ingekubalika, lakini kashtakiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo maridhiano hapa hayaingii Sheikh. Kashtakiwa Tundu Lissu kwa kama yeye muhaini, sio Chadema wa haini. Ingekuwa Tundu Lissu ameshtakiwa kwa niaba ya Chadema kwamba Chadema wa haini, maneno maridhiano yangeingia kwenye akili yetu. Kashtakiwa Tundu Lissu haini, sio Chadema wa haini.
Kwa maana yake masuala ya wimbo wa maridhiano hauna nafasi.
Ni mfumo tumetengeneza watu wanaotaka wenyewe, lakini maridhiano hapa hamna. Hapa ni hukumu au kusamehewa kama ana kosa basi. Hakuna maridhiano mtu na chama, mtu na mahakama. Mahakama imekuchukulia wewe kupita kwa watu, umeshtakiwa kosa kadha kadha. Jaji ama hakimu anaangalia kosa lako, ikiwezekana ufungwe ama kama unakosa dismiss. Sasa maridhiano haya kwenye kesi ya uhaini ameyaleta nani? Jaji? Mheshimiwa Rais? Sijajua, sijaelewa. Nani aleta maridhiano katika kesi hii? Angetuambia jaji kaamua tulete maridhiano, watu wangemhoji. Hakimu, watu wangemhoji. Sasa maridhiano haya nani anayatangaza? Na hawa wanaotangaza wametumwa na nani? Kwa kipengele kipi? Haya anayezungumza jaji anisikie na hakimu anisikie, kama kweli mimi nakosea anayesema. Maridhiano kikiwa chama kwa chama kimegombana, wakatokea wazee au taasisi kaamua tu wakatwani, inaingia maridhiano sawa sawa. Lakini hapa maridhiano hakuna. Hapa tunangoja hukumu kutoka kwa jaji. Maridhiano kutoka wapi? Sisi wa Tanzania tunangoja hukumu kutoka kwa jaji. Kama ninavyokuambia, mimi naogopa sana dhambi, sio kufa. Na watu waelewe hivyo. Kufa mimi siogope, kidhambi ndio naogopa. Sasa sasa yangu sijatundulizwa kama alivyosema Yesu, msimdhulumu mtu wala msidai kwa uongo, bali mtu kama wajui aya gani, Luka 3:14, wamsome Yesu asemaje, au asome Qur'an nasemaje? Kudhulumu haki ya mtu ni kosa. Nategemea kama Tundu Lissu na makosa, hakimu amhukumu haki yake huko hakimu. Tundu Lissu na makosa haya, ushahidi huu na huu na huu, anahukumiwa. Vinginevyo inapata mashaka.
Unapata mashaka. Je, tunaanzia sasa, unapata mashaka na mahakama, unapata mashaka na serikali?
Mara nyingi mimi nasema kwamba serikali yetu Serikali yetu hii inatuchukulia tofauti. Watanzania sisi tuna akili timamu, tunapotaka chaguzi zifanyike nchi kuna mfumo maalum tunatumia chaguzi ya miaka ile ile, kivuli na mtu kivuli na yani kile kipicha negative positive. Zamani hapana, ndio ndio ndio. Uchaguzi wa sasa wa vyama vingi sawa, kuwe na katiba mpya, kuwe na tume huru, kila mmoja aridhie, kwa sababu akili sisi binadamu tofauti tofauti ya makabila na akili ni tofauti vile vile. Kuna Masai, kuna mimi Mpogolo, kuna Mngoni na wengine kadhalika. Kila mmoja na tabia yao na tabia zake. Sasa serikali ijue kwamba uchaguzi wa vyama vingi lazima tuingie kwenye utaratibu wa kisheria. Tunafuata njia hii, njia hii, njia hii, wote wanakaa sawa, mnaingia kwenye uchaguzi. Lakini kama haipo hiyo, hao wanajitokeza kugombea urais, mimi nawashangaa kwa mfumo gani mnachagua urais wakati rais yupo? Tunafanya uchaguzi kugombea rais, anagombea urais wakati rais yupo. Wana hapo naelewaje? Rais anamiliki jeshi, anamiliki benki, kila kitu, anamiliki mahakama. Sasa mnagombea urais wa kazi gani? Kwa sababu rais tayari yupo. Nyumba ishaezekwa, watu mnabati za nini?
Sasa je, kama vyama pinzani, kama kuna hiyo swala linafanyika, vyama pinzani wanapokuwa wanaenda kwenye uchaguzi na ameona hili swala kuna rais anamiliki benki, anamiliki jeshi. Je, wale wanapokuwa wanaingia kwenye hatua za uchaguzi, je, wanakuwa hicho kitu hawakioni au kunakuwa na nini ambayo inaendelea?
Anayedai Tundu Lissu ndio mpinzani. Huyu ndio mpinzani, sio wapinzani. Huyu ndio mpinzani Tundu Lissu, na anachodai Tundu Lissu ni cha sheria kwamba tutumie haki hii ili watu waridhike na uchaguzi. Huyu Tundu Lissu ndio mpinzani, waliobaki wote ni CCM wenzao, tusiongopeane kwa sababu wamesoma, wanaelewa. Mnawezekaje nyumba kati shaezekwa? Unanunua bati, mnaleta mafundi, nyumba washapiga kenchi, ishaezekwa, wewe nyumba ni nini? Wakati sasa tunaingia kwenye chaguzi, rais tunayo, anamiliki jeshi, anamiliki fedha, anamiliki kila kitu, anamiliki mahakama. Sasa mnakwenda kuchagua nani wakati rais tunayo? Wapo naelewaje? Ila huyu Tundu Lissu ndio alikuwa mpinzani, akaona kwa mfumo huu sio uchaguzi, akapinga. Ndio hapa akaonekana yeye ana mtihani kidogo, ndio inasemekana kwamba ndio hii ndio sababu inampelekea aende jela, kwa kuwa anadai haki ya utaratibu mfumo wa uchaguzi. Mimi niseme tu kwamba serikali ikubali matokeo ya watu wengi, kwamba tukubaliane uchaguzi utumike na nafasi zake.